Ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Dawa pekee ni roho ya upendo, ndiyo iliyoko kwenye hii madhabahu, kwa kupitia jina lake Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Tunaamini una kitu cha kushuhudia ambacho Mungu amekutendea kwa kupitia madhabahu ya Homina. Jitambulishe.
Hosana. Hosana watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Grace Moyo, natokea Igereke.
Unatokea Igereke.
Amina.
Karibu sana. Ulisema una ushuhuda wa makuu ambayo Mungu amekutendea.
Amina. Amina.
Hebu tamka mbele ya wanaomina, ni nini alichokufanyia Mungu?
Namshukuru Mungu mpaka kufika sasa ni kwa neema tu kuwa hai hivi.
Ni kwa neema tu kuwa hai.
Amina.
Unamshuhudia Mungu kwa makuu aliyokutendea.
Amina.
Manake hapo umesema ulikuwa umebeba roho ya magonjwa.
Amina.
Manake roho ya magonjwa ilikuwemo ndani mwako.
Amina.
Hebu tuambie, hiyo roho ya magonjwa imekutesa kwa muda gani?
Roho ya magonjwa toka mwaka 2006.
Toka mwaka 2000 hiyo roho ya magonjwa ilikaa ndani mwako.
Na sita. Amina.
Lakini kuna ugonjwa huko hapo umeutaja, ulisema ulikuwa na HIV.
Ndiyo, toka mwaka 2006 hadi mwaka jana nilipokanyaga kwenye hii madhabahu nikawa nimepokea uponyaji.
Tulia mwanangu. Haleluya. Haleluya. Toka 2006 aligundulika na HIV.
Amina.
Akajaribu kuhangaika huku na huku, lakini ndani yake ilionekanika roho ya magonjwa ndiyo inayomtesa.
Amina. Amina.
Kama vile tunavyosema kwamba HIV ni roho.
Amina. Amina.
Kwa HIV imemtesa toka huo mwaka. Ulihangaika wapi na wapi na hiyo hali kwanza?
Niliendaga zahanati wakati na ujauzito wa mtoto wa kwanza, wakanipima wakasema na HIV, lakini mimi nilikuwa siamini, ila kwa sababu nilikuwa naishi chini ya wazazi, wakasema usipotumia dawa na hapa nyumbani uhame na tusikuone tena. Lakini nikawa nasema hivi, Mungu, kwa nini mimi niumwa HIV, natoka wapi? Lakini baadaye walipokuwa wanaendelea kunifuatilia wazazi, nenda zahanati kachukue dawa. Nakumbuka dawa nilizokunywa mimi ni miezi miwili tu. Zaidi hapo kila nikienda zahanati kuchukua dawa nilikuwa natupa.
Tulia kwanza.
Ilifika.
Kwa hiyo ulifika zahanati ukiwa mjamzito, unapozaa huyo mtoto, ukagundulika wewe una HIV.
Amin. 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 Amin.
Hiyo 2006 hiyo.
Amin.
Je, mtoto?
Mtoto mzima mpaka sasa.
Kwa mtoto yeye hakugundulika na hiyo HIV, ila mama aligundulika na nini? Na HIV. Kwa katika mahangaiko alianza kutumia dawa kama kanuni ilivyo katika maisha ya wapi?
Amin.
Ya mwilini. Na amesema kwamba zile dawa ulikunywa muda gani?
Miezi miwili tu.
Dawa alikunywa miezi miwili ndani ya 2000 na ngapi hiyo?
Na sita.
Toka hapo hujawahi kunywa dawa.
Yaani zahanati nilikuwa naenda lakini dawa sijawahi kunywa. Nilikuwa naenda nachukua nafika njiani natupa.
Unatupa wewe.
Kwa sababu nilikuwa siamini kama kweli naumwa HIV, najiuliza nimeipata wapi kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa maisha yako uliyoishi ya kwenye ndoa ikaonekanika una HIV, kwa hiyo wewe uliikataa rohoni kwa sababu uliishi kwenye utakatifu.
Amini nilikataa. Amin.
Baada ya hapo ulihangaika tena wapi?
Hamna zidi ya zahanati tu mpaka kesho sijaenda tena hospitali na sihitaki tena hizo dawa na sijatumia tena.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hiyo roho ya mauti ilimtesa kwa wakati.
Amin.
HIV dawa hakuweza kunywa.
Amin.
Ulikuwa umeokoka hujaokoka?
Bado nilikuwa sijaokoka, ila tu nilikuwa naamini Mungu.
Alikuwa bado hajaokoka, lakini ile roho ilikuwa inagoma ndani, inamshuhudia kwamba haiwezekani, wewe HIV umepata wapi?
Amin. Nilikuwa nagoma tena. Nilikuwa
Manake alibeba roho ya upendo na maisha yake ndani, hata kama alikuwa hajaokoka, lakini alikuwa na Mungu wa wapi? Wa Israeli. Haleluya. Haleluya. Ulifika fikaje kwenye hii madhabahu?
Namshukuru Mungu toka nimekanyaga Njombe mwaka juzi, nikawa nasikiliza redio, nikawa najiuliza hii redio mbona inaimba nyimbo za dini tu. Nikawa nafuatilia, nikasikiliza kama mahubiri, nikasema hapana, mbona huyu mtumishi anachohubiri ndio maisha ambayo naishi mimi, nahangaika, nateseka. Nilipokanyaga tu madhabahu mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 4 nikafunguliwa, nikaja tena tarehe 4 palikuwa na Pasaka hapo, pakapikwa ubwabwa tukala, kufika nyumbani nikafunguliwa.
We. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ulipokea uponyaji kwa njia mbili hizo.
Amina.
Kwa hiyo hadi sasa afya yako ikoje?
Mimi ni mzima tena, saa hizi siumwi chochote, kwa sababu katikati hapa nilikuwa nasumbuliwa na kutoka damu puani kila baada ya miezi mitatu. Lazima nitoke damu puani. Kana najiuliza shida nini, labda msimu wa joto wa baridi hamna, muda wote natoka damu puani kama maji. Lakini toka nimekanyaga hapa hamna hata damu puani wala masikio kutoa usaha.
Haleluya! Haleluya! Siku akiombewa siku moja, mapepo yakasema yalipanda HIV. Tena ni yale yale yaliyotamka adui wa mtu yani. Yaani HIV ilipandwa kutoka ndani ya nyumba. Unaona? Na yakasema HIV mmeiondoa. Haleluya. Haleluya. Ila asiposimama vizuri magonjwa yatakuja mengine, lakini hayo magonjwa mpaka sasa hakuna. Haleluya. Haleluya. Ulihangaikaje na ndoa yako kwa huo wakati wote?
Ndio hivyo, maisha yangu yalikuwa mtu wa kuhangaika na kuteseka, lakini kwa saizi naishi tu peke yangu, namshukuru Mungu ni mzima wa afya.
Kwa mlitengana na mwenzio.
Ndio.
Ye naye ana HIV ana?
Hapana, yeye mzima safi.
Unaona, mume ni mzima, mtoto ni mzima, ila yeye tu hizo HIV hizo. Nyi wa Nikolai nyinyi. Nyi wa Nikolai. Ibada zenu za elimu hizo. Unawaambia nini walioko mbele ya hii madhabahu baada ya Mungu kukuponya HIV ambayo ni ukimwi?
Mimi namshukuru Mungu na wasi wenzangu wote mnaonitazama hapa mbele, tumwamini Mungu na tumuheshimu pia, tuwe na roho ya upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Hata kama tunapita magumu kiasi gani, Mungu anajua shida yako na haja yako.
Haleluya. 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 Geuka mtumishi, geuka.